Tunaenda kwa mzozo wa kwanza ambao imeonekana kwamba inaishi hapa kwetu, nayo ni mzozo ya utawala. Biblia inasema hivi, nashukuru sana. Biblia inasema kwamba uongozi wote unatoka kwa Mungu. Huko wachungaji hapa na wazi, uongozi wote unatoka kwa Mungu. Sasa katika uongozi tujue kitu kimoja, ile kitu kenye mama amesema pouvoir ni wanani na wanani njoo wako wanataka kuleta ile fujo katika ile mzozo wa kwanza ambao tunaona hapa. Ni inatoka kati wanani na wanani.
Ni mzozo ambao iko fasi mbili. Ya kwanza ni mzozo inaanzia mukata, mukartier ya ba chef de quartier. Mzozo ya pili ni ya ba chef ya ba president ya jeunesse. Asante.
Sawa. Siku moja katika shirika letu, utusaidie huyu mtu. Siku moja tunafatana na mambo ya hapa kwetu na wengine wa viongozi fulani fulani. Na nahitaji munipate vizuri, msikie ambao nasema saizi. Tulipofika kwenda kuonana na MONUSCO, tukaongea na MONUSCO kufuatana na shida kwa hii aina ya kwanza mzozo ambao nyinyi wenyewe mmesema. Tulipofika tukamaliza mambo yote ili tukuje na MONUSCO hapa tufanye evaluation ya hiyo mambo yote. Sikia kitu kimoja kenye walitujibia. Walitujibia ni hiki. Bakatuambia hivi, ile mzozo ambao mnasema ni nafasi gani? Si tukasema ni ya Kiliba Ondes. Bakasema hivi, si ya kushuka kule ni vigumu sana. Sijui kama kwa mnasikia mimi nasema, aseme si ya kushuka kule, omwe twende na escortage ya ajabu sana. Twende na watatuchunga sana tena sana. Papa Andre ulikia na kuchunga hapa. Omwe twende na wenyewe watatuchunga sana. MONUSCO ilisema vile. Tulipokuwa katika konvoa kukuya, bakasema baseme Kiliba Ondes ni zone rouge, hatutaenda. Sie peke ile tulikuwa tu mule, tukaangaliana na tukatia macho chini. Pandake tulikia na mission kusema tutashuka tumalizie tulikuwa mwavyo pale kusale kwa dafatu, me mission kageuka tukamalizia kusale ya save. Nawaza mama mheshimiwa iko témoin. Tukajiuliza ni juu ya nini aseme kule ni kuzone rouge. Ha? Sasa tukatoka nje tukauliza bamoya, bakasema kule kila mtu iko nataka akuwe kiongozi. Kila mtu iko nataka akuwe kiongozi na mwingine, ama basi tuseme kwa familia. Familia yenyewe kila mtu anataka akuwe kiongozi mwele familia. Ni familia yenyewe wanatakaka kama baba hatakufa, mama atakufa. Sijua kama nasema kweli. Mfamilia ambayo kila mtu, kila mtoto anataka kuwe yenjo yenjo yenjo. Maana wanatakaka kifo kama haiko ya baba ni ya mama yao. Sasa ile haiko mzuri. Katika utawala, acha tuwaambie, kila mtu anaweza kuwa kiongozi. Kila mtu. Lakini haiko kila mtu ndiye anaweza chaguliwa kuwa kiongozi. Hata sie bote hapa kila mtu anaweza jisikia kuwa kiongozi. Lakini ni kuchaguliwa. Ni kuchaguliwa. Vijana ambao wanataka wao viongozi. Sijue hakuna invité ta président wa jeune hapa. Niliona mba invité wako huko. Hakuna mwenye président wa jeune hapa. Ah. Karibu papa Mapenzi. S'il vous plaît, tupatie expression liberté. Bo, basi tunasema hivi. Hakuna président wa jeune mais tumpatie microphone basi Mapenzi. Simama, simama. Tuelewane, tunasema hakuna président wa jeune akufika. Tunapatia basi mwenye alitia mkono yule atatusaidia kwa mawazo.
Jambo.
Jambo.
Sasa wanasema kama hakuna president wa bajene iko hapa.
Ni président mwenye alikuwa élu hapa mu quartier Rukangaga, Mapenzi Madi. Basi kwa hiyo kama tulingua kugusia kusema kila mtu anapenda kuwa ananakuwa mtawala, mais il faut kwanza uchaguliwe, na ndo yenye na tuvuruga hapa. Labda utaona ke mtu anakuya tu anasema tunakia tia mtu fulani ndo anakuwa président. Donc ukienda mkatiba yetu haituruhusu vile, na ile inatupelekea kukokotana sana paske mtu ayu kwenye hiki. Okay, merci.
Sawa, tunashukuru sana. Tupatie mwingine kiongozi hata mwenye anaweza kuwa hapo kwa niaba wa vijana, mwingine tumpatie.
KILIBA viva! Mimi naitwa kwa jina la Seti Baimule Ramazani. Mimi niko mzaliwa wa hapa Kabulimbo, lakini nikapendezewa na mimi kuishi hapa juu kila mkongomani kwenye anaanza jisikia na njoko anaanza ishi. Kisanya inaanzaka moya munyumba. Sana anza moya inaleta inayalisha nyumba yote. Munifate vile. Ukikuwa mama wa watoto ndani ya nyumba wala baba wa watoto, we mama wa watoto uko na pengamia ngambo ya mtoto mmoja, unapenda kesho wale watoto bakuwai, si manake unapenda kesho wale watoto bauane. Tusifichane, pouvoir haiko royaume, na tushinde tuko tunaingia ingia maneno hapana. Kama leo hapa kwetu KILIBA kuko hii maconflit ya mapouvoir, ni viongozi yetu ya cité ndio wanaleta ile mafuyo hapa. Munifate msikilize. Juu ya nini? Tunayua kwanza mwenzetu Mapenzi mwalishimama hapa Madi alibeba wita mwaile wita ye mama kiongozi hapa yeye ndio alimwandikia barua ya kumshimamisha. Tukaikala hapa mu ondesi yetu hatuna jeunesse, akaita président wa cité wa jeunesse. Haitapendezwa ba jeune baishi bila président. Tulikuyaga hapa hapa njo walitiliaga président wa jeunesse, kulikuwa kila ma anere polisi maake basoda bote balikuwaga hapa, bakatia président wa jeunesse. Lakini kia ushangao, wakati banaita président wa jeunesse, mama wetu kiongozi wa cité anabeba tena Mapenzi Madi sa président wa jeunesse. Ndio maana mimi nasema kama unazaa watoto, ukikuwa mtu wa kupengamia fasi moya, maanake unapenda wale watoto kesho wauane. Na fuyo yenyewe kwa hapa ni ya vile vya maconflit.
Asante.
Hatuna conflit ya makabila hapa, hatuna conflit ya makabila.
Tupige mikono kwanza kwa Yesu anasema. Tunashukuru sana kabisa. Mu français wanasemaka hivi, tuelewane vitu, tuelewane kadogo. La résolution d'un conflit est plus efficace lorsqu'on met l'accent sur le problème, mais plutôt sur les parties. Et donc tukitafuta kwanza shida ni nini, tuachane na vile oh mapenzi, oh nini, tuachane, tufate shida yenye natuma ile inatokea, tuachane majina ya huyu na huyu, tuachane na vile vitu. Sasa hata katika familia ukiona mama anaanza pengamia kwa mtoto X, maanake yake unjo kwa anaanza msikia. Ukiona mama anaanza kupengamia kwa mtoto Y, me apengame mzuri, maanake huyu anataka kujionesha wa kiburi mfamie. Ba mama biko hapa mpandishe kwa mikono. Naona mama chef de cité anapandisha mkono. Nashukuru kwa hiyo mkono wako mama. Tumpigie mama mikono kwanza, tunashukuru sana. Sijua kama tunafuatana kule. Hata katika uongozi hakuna kiongozi mwanaweza chukia mwingine yenyewe anaongoza iongoke vizuri, na ndio sifa yake. Sifa kabambi sana ni apane ripoti ya kusema kwamba pale kwenye mimi naongoza pako bien, lakini kila siku oh FARDC ilishuka, oh PNC ilishuka, oh walipanda wakisha kumchanga, oh waliingia wakakata malesena njo wakaanza pigana navyo, oh nini na nini. Mwisho ni nini? Katika utawala kila mtu ajua kwamba kila mtu kwanza ajitie nafasi yake. Kitu kenye sisi tunahitaji Hatuhitaji jina ya mtu, hatuhitaji mtoto ni wa nani, tunahitaji kazi ya ule mtu katika mambo ya utawala tu. Hata wakituletea mtu mwanatoka Ruito kule kwetu Mangwa, akuye kuwa chef de cité hapo hivi, kama atatumika tutamkubali. Juu ya nini tusimkubali? Mheshimiwa Andre, tutamkubali na waza hivyo. Tutamkatalia nini? Tutamkatalia nini? Ni mkongomani halisi kama mwingine. Hata watuletee mtu mwenye anatoka kwetu, sijui kama Rwenena, bakitia pale critère wanasema akuwe hivi akuwe hivi, na kama anaziheshimu zote, basi mumpatie muda atumike kazi. Wakati yenyewe kila mtu anahitaji kuwa kiongozi, narudilia tena hivi, mwingine narudia nyuma sana. Sijue Kiliba yetu tunairudisha nyuma sie peke babiana. Acha niseme ile. Sababu gani? Kuko ingine fasi kwenye babiana bawili batatu tu wakikutanana tu banafanya kitu kimoja cha ajabu juu ya kwabo. Lakini leo hata kwenye biko batoto ya Kiliba ni kwa sasa ndio binakaza sana. Nashukuru sana hii fondation yenye inasimamiwa hapa na Mheshimiwa Claude. Mungu akubariki sana kwa hii wazo ambao umeanza. Naona kama vile kwa kitu kenye Mungu anahitaji deja hapa kwetu Kiliba. Susi yetu kote kwenye tuko tunajisikia tuko mzuri. MONUSCO iko anaanza katala kufika hapa. Juu tu ya watu tu wenye habana bichwa na miguu kuharibisha mazingira mwingine. Vijana wenzangu, tuache mambo ambayo tunaona kama vile natufikisha kwenye tuko leo. Ona jinsi mtoni Kiliba leo. Leo niliongea na kiongozi hapo. Nikasema leo kuna kwa Ondese Sud na Ondese Nord. Haki kule kwetu njoo kuna kwa Ondese Sud kule. Kukatia pale kwa Wamugoli kule kwetu kote kule njoo kwa Ondese Sud. Kuanzia pale kwa Wamugoli kupanda njoo na kwa Ondese Nord. Maana inamaanisha nini? Kusiku zinakui. Wale bakule kwetu wote watakimbia, tunahamia sasa huku. Sasa huku nako kule nako kitobola tena. Hawa nao watakimbia, tutaenda wapi? Tutaingia kukolera. Kufika kukolera bitaishia wapi? Tukifika Kabulimbo, Kabulimbo nako wanakuambia sasa wewe uko Mfarisayo, mimi niko Myunani, utaenda wapi? Kumbi abina mafaa, lakini yenye kwa mafaa ni nini? Kitu cha kwanza, tuikale fasi moja, tuongelee fasi moja. Tuikale fasi moja. Kiliba na pasula, tufanye nini? Leo kila mtu kunaogopa akikalisha watu chini watamwambia wanachana na vile kwanza. Watu wanashindwa kujua chanzo ya mwingine kurudia nyuma ni nini, lakini wanapenda batie jina ya mtu mkinywa. Acha bile, tufatane kwanza na mwingine yetu. Mwingine inakuwa aibu bandugu. Mtu mmoja ananiambia sema bwana, unaenda wapi? Asiye kule. Ninawaibia siri kweli kabisa. Mtu akipiga safari anakuya hapa kunyumba, anajikutaka iko insécurité. Na hakuna hata sisi hao tuko tunakula tunarudia bien. Tunalala, tunakula, hakuna problem. Lakini ile insécurité inatokea mkinywa yetu sie. Na kama ulikuwa kiongozi na madaraka ilifikia, hakuna mtu mwenye anaishi lote lote ku madaraka. Mimi nilikuwa nadhania, tulikuwa tunazaniaka kama tutakutaka na ataishi lote lote rais wetu mwenye tunajua. Hawezi ishi lote lote ku madaraka. Ile kwanza babiana tuko tunajua. Wakati unapewa uongozi, jua ya kwamba kila mtu anaweza kuiongoza. Unajua wakati kuko watu wanaongelea fasi moya, kukitaka kuonekana katatizo kadogo, kama uliacha madaraka vizuri sana, utaita yule mwenzako, eh bwana, mimi hapa nilikuwa naongoza bien na vitu vilikuwa hivi, nikafanya hivi na hivi na hivi, tukavishinda. Na hapo itaonyesha sura mzuri. Lakini kile kitaendelesha mwingine ni nini? Ni kuikala fasi moya, tunazungumzia kukinywa hiki kimoja, na kila mtu anaona kwamba huyu Kenya anaweza sema ninaweza kikubali, na huyu Kenya anaweza sema na mimi naweza kikubali, basi tutembelee pamoja. Huyu mama katika uongozi wake na anaweza penda sikia hata kijana mwana kuya hapa anasema anakia monte izine moja hapa hivi. Utakatala mheshimiwa? Katika uongozi wake anaweza penda vile. Yaani kupiga tu sahihi kabisa kwa ordre de mission, vitu vinaendelea. Vitu vinaendelea sawa. Ukabila inaleta nini? Sie wote intérêt ni moya. Tuangalie, ona gisi Kiliba inaharibika bandugu. Kiliba inaharibika na kwenye kulikuwa nyumba leo. Leo niko nasikia seme ukishakuwa hata parcelle ni ngapi?
Parcelle Ukijikaza labda ni $300 kuanzia.
Simumusamee, anasema $300. Parcelle ni ngapi hapa mzee?
Bei ya parcelle kuleo kule Kondese Sud hata 20,000 francs utapata.
Mnajua, sikiliza vizuri. Ewane, tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri. Tuelewane vizuri, tunataka fikia kukingoni wa mambo ili tupatie wengine nafasi. Tuelewane vizuri. Nasikia mimi nimewahi kuona mtu mwenye ameuza hapa kunyumba, hapa parcel. Nimewahi kuona ameuza hapa kunyumba mu valeur ya $7000 hapa. Lakini kwa sasa hivi nimewahi kuona mtu mwenye aliuza parcelle hapa $500. Nasema kweli mbele za Mungu, juu niko Mkristo. $500. Sasa sisi sie peke tunaweza fikisha hata parcelle yetu itoke hata mwele 700 ifike hata mu $10,000. Si peke tukitaka vile. Mtu mmoja anasemaka sema mzarau kwao ni mtumwa. Na kuko mtu mwenye amesema intérêt personnel. Batu biko wanapata makazi hapa, biko wanashindwa kutengeneza kwetu, kwa natengeneza kwenye biko wanaenda. Juu ya nini? Lakini ni wa kwanza kuchamba kio kwetu ni kupori. Na ni wa kwanza kukia kushusha valera kwetu. Mbona wanaishi hapa na wanapendezea hapa kwetu? Eska mko mnabaona? Wanaishi hapa na wanapendezea kwetu, lakini wa kwanza kupatukana. Abapatukane, be wanatuma wanapatukana ni siye. Ukiona hata mwenzako anapewa na mamlaka ya kuitwa kiongozi, mwambie Mungu akumbariki katika utawala wake. Juu ukisema ile itakuwa vizuri. Leo watu wanaanza gawali. Oh, aba njo ba bodyguard ba fulani. Oh, aba njo ba bodyguard ba fulani. Mbona mimi sina bodyguard? Mkiwa sina mimi mkuu wa bodyguard wa yangu. Mbona mimi sina bodyguard?
Okay.
Nawaza kama tunagusia hayo mambo mawili,
Unaweza kwanza pumzika kidogo.
bengine watatuendeleshea.
Merci beaucoup.
Tunashukuru sana kwa wote, asante.
Tunaweza kumpigia mikono, tumpigie mikono. Mpigie mikono mwalimu wetu, asante sana, tunashukuru. Tulisikia vya mingi, na kama tuko hapa ni kusema kama tunachoka. Hata wote mkichwa, kama mazungumzo ya leo ni ya kuonesha kila mzalendo mtoto wa Kiliba tunachoka. Okay, wewe mwenyewe tutasikia kwenda pigania juu ya mtu fulani, we peke utajitia en charge. Tukisikia wendo uko juu ya mtu fulani, hatupendi tena vile. Na ba politicien banachangia, politicien biko banakia tugonganisha vichwa hapa, banende kala Bukavu, banekala Kinshasa, bengine biko Bulaya, meshe tunabakia tuko tunapigana bichwa na sombe hapa. Sasa she tunachoka. Tunachoka kama wako na politicien wako jo kuunganisha vichwa hapa. She tunachoka. Sai tuseme monument gani tuko nayo ya special yenye tunaweza onesha na shie député alifanya hapa hatuyaionaka. Lakini mafanatisme ya ba politicien iko natutia bitu mkichwa, tunabakia tuko tunagonganishana bichwa, oh mie hivi, mie hivi, na kesho magharibi tunakutana tena kwa mshipa, tuko napunguza mazege za ndo ngapi. Sasa hivi vitu tunachoka navyo, tunachoka na tunaongea na kila mtu mwenye iko hapa, hatupendi tena mafanatisme mwingine, tupiganishe développement ya mwingine. Mimi nilifika fasi Papa Andre, ndo kenye kilipuse niitishe watu, niko nabeba barua na mtu mwenye tunaenda naye tudepose ile barua, paske ba humanitaire kulikuwa ONG tatu ya ba humanitaire bakesaidia bale batu benye manyumba ilienda na mai, bale benye balisaidia batu Kasenga, kila mwezi bako napokeza batu me bakasema Kiliba tuweze basaidia, Kule ni zone rouge, kuko insécurité. Juu ya nini? Ase balisema kule munakwaka na mamissiles, kule muko na babandi, kule muko na bamaimai, mule muko na ba FNL. Tuko tunaenda wapi? Barua nikarudia naye, batu bakashindwa kutusaidia. Barua ya batu ya Sange ikapita, barua ya batu ya kule chini, kule kuna kwaka kisima Mwaba ikapita, me yetu shie baondese tukarudia nayo ase kule kuko ma insécurité na ni zone rouge, batu abapatanake kule. Sasa nilikala nasema no. Sa ye peke kwa aliniuliza, niambia unatoka Kiliba? Nikasema ndio. Ase wewe hivi ake bana yo mtu wa Kiliba anapashwa chakala, anapashwa samuka, biatu anapashwa pengama. Okay, mtu wa Kiliba apashwa kuwa mtu mwenye na staff. Orke Kiliba ndio ilijenga Uvira. Eske mnajua vipi? Shi hapa ndo tulijenga Uvira, tunajenga Sange. Mais leo shi ndo tunakuwa banyuma. Vraiment jeune garçon, jeune fille mwenye kwa hapa, mafanatisme tunachoka. Tunatia point kwa mafanatisme. Tuwaze juu ya développement. Twende tujifunze juu ya mai, tujifunze tufanye nini juu ya mwingine yetu iendelee. Kumbi kwa hii mwalimu alitufundisha leo, vraiment tunaweza mpigia mikono turu ya pili. Mungu ambariki sana. Mimi naona kama changamsha kwanza mikono, unganisha mikono mbili. Unganisha ile mikono. Changamsha hayo, changamsha ile mikono, changamsha, tumrushie maua. Piga! Mrushie maua. Si ni mtoto wa kwetu ule? Oh, insécurité alikuya na atarudia sans problème. Moya. Na mimi nataka nibafungule akili. Mimi sina parti zile zenu mko nazo. Oh, huyu iko kwa huyu, huyu iko bote naongeaka nabo. Paske ni watoto bote bakiliba. Bile byenu siko kule. Nilituma ma invitation Kabulimbo kubambia tuko ni fondation bana Kiliba en général. Manake Kiliba yote. Mulisikia chef de quartier wa Kaororo alifika. Wa Kabulimbo kwa chef de quartier alifika. Mais mama chef de cité ye peke tundo alifika juu ya mazungumzo ya leo. Mais bale batu be muko mnajitia nyuma yabo bakiharibisha mwingine, tuko tunawaitisha kwa mazungumzo bafike mais mashushu. Balisema nini? Baliongea nini? Ni juu ya nini? Si hatuwezi enda kubile, si hatuwezi fanya vile. Sasa mtu mwenyewe iko limité mwakili yake na développement, ndo mwenye uko naungana naye mkono. Pale ujiunge mkono na mtu mwenye iko na vision ya aigle. Aigle inaonaka iko hapa, meiko naona venye vitakuya kesho. Meshie tuko hapa tuliwaza mingi. Hii mkutano ya hivi hatuyaifaaka tangu tuko. Me tukawaza tukasema tunachoka. Hii vision ya aigle, Kiliba yetu itadisparaître, itapotea. Sura yenyewe inaendea ndani ni sura haipendezi tena. Kumbe tuikale chini sasa, kila mtoto wa Kiliba asikie nini yenye iko, na tunafika mwisho ya ile maneno, kila mtu ajisikie iko tu sawa. Na kama mtachagula, mchagule l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, msichagule mfanatisme. Mimi nasikilika? Mimi nasikilika? Msichagule mfanatisme. Sikia Sulemani, banamuletea habari. Ubibi iko nasema mtoto ni wake. Ubibi mwingine anasema mtoto ni wake. Hekima ya Sulemani akaambia batumishi, mulete mpanga. Lalisha ule mtoto katikati. Tukate mtoto, kila mtu abebe kipande. Mwenye ule mtoto, sikia, mwenye anapaswa sikia souci ya Kiliba ni mtoto wa Kiliba. Eske Mungu anifuata pale? Mwenye ule mtoto akasema, nasikia maziba inaluma na tumbu yenye mtoto alitokamo inatetemeka. Pahali ya kukata huyu mtoto umupatie yeye amubebe, bora tu aishi. Mfalme akasema, "Ah, mwenye mtoto huyu mwenye ataanalyser pale atajua nini mina sema."